Wa vijana wa hili kanisa. Sawa? Kwa sababu kuna wengine waliposikia mkesha wa hili kanisa wakaona hawahusiki sana, kwa wanaweza wakaendelea na ratiba zingine. Si sawa? Wanaweza wakalala usingizi au wanaweza wakaendelea na shughuli zingine walizonazo. Lakini mimi na wewe Yesu ametusaidia, tumekuja. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lakini tuwe na neno la kumshukuru sana Yesu ambaye ametukutanisha ili tupate zamu ya kwanza kujifunza, ya pili kuomba Mungu. Tunavyo vitu viwili tunatakiwa tuvifanye usiku wa leo: tujifunze, halafu tuombe. Amen. Nimesema vitu vingapi? Ikitokea mtu analala kitakuwa cha ngapi? Ikitokea mtu analala kitakuwa ni cha ngapi hicho? Kwa hiyo mimi nimesema cha tatu kulala au nimesemaje? Bwana asifiwe. Nimesema cha kwanza tunafanya nini? Tunajifunza. Cha pili tunaomba. Kwa hiyo hatuna fursa kulala. Sawa? Kwa hiyo ukilala tutakuamsha. Sijui shemasi kama kuna maji hapa, tusaidie tu. Kama mtu amelala unamwagia maji, sawa? Ukiwa na maji hata kwenye ndoo ndogo hivyo, ili ukiona mtu anasinzia unamwagia maji, anaamka. Si kweli? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nani mara yako ya kwanza kuniona? Au hapa watatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimeuliza hili ili nijitambulishe, nisije nikawa naendelea alafu wakawa watu wa Mungu wanasema ni nani sasa huyu? Sawa. Mimi naitwa Mchungaji Makunja Obedi. Sawa. Mchungaji Makunja Obedi, nimeokoka nampenda Yesu. Amen. Amina watu wa Mungu. Wako watatu walikuwa hawajaniona. Nimesema tujifunze kichwa cha somo maarifa. Maarifa ndio kichwa cha somo tujifunze. Kwa nitatamani kila mmoja aandike. Sawa? Kila mmoja ahakikishe anaandika. Watu ambao hawaandiki huwa siwaamini. Si mnakumbuka huwa nasema huwa siwaamini hata kidogo Wakristo ambao wanakuja kanisani hawana daftari, hawana kalamu, hawana Biblia, huwa sina imani nao kabisa. Sawa? Kwa sababu haya maandiko yote tunayoyasema kanisani huwezi kuyakumbuka yote. Si ni kweli? Huwezi kukumbuka yote. Lakini licha ya kukumbuka yote, tunapokufundisha tunakuandaa na wewe kesho ufundishe wengine. Ndio tafsiri yake. Hatukufundishi tu, tunakufundisha kama maandalizi. Kesho usimame kanisani kwetu hapa ufundishe Sunday school. Kesho usimame huko nje umhubiri Yesu. Kesho kutwa usimame kama mchungaji. Siku inayofuata usimame kama mama au kama baba kwenye familia yako, uifundishe familia yako mambo yapasayo kufanya. Sasa utawafundisha nini? Utawafundisha kile tunachojifunza sasa. Amen. Maarifa ndio kichwa cha somo ambacho natamani tujifunze kama vijana ambao tumekutanika usiku wa leo. Lakini pia nimechagua kipengele cha maarifa kwa sababu kanisa letu hasa la The Holiness and Holy Spirit Church tunatamani watu wamjue sana Mungu. Sawa? Sio shauku yetu kutengeneza dini mpya, sio shauku yetu kutengeneza dhehebu jipya. Shauku yetu ni kuinua watu ambao watamjua sana nani? Mungu. Kwa kama ni kuinua watu ambao watamjua sana Mungu, kipengele cha pekee ambacho kitawajulisha Mungu ni maarifa. Sawa? Ikitokea maarifa yakapungua au yakakosekana, maana Tutakuwa tumerudi kwenye zamu ambayo tumetoka. Mara kadhaa wanajiuliza swali, kwa nini Mungu akaniita kuwa mchungaji? Kuna wachungaji wengi sana. Kwa nini hasa Mungu akaniambia nianzishe dhehebu jipya? Yako madhehebu mengi sana. Sawa. Kwa nini hasa Mungu anawekeza mzigo kwenye moyo wangu nitoke hapa nianzishe kanisa mkoa mwingine, niende wilaya nyingine, niende sehemu nyingine? Na huko ambako tunaenda kuanzisha makanisa, yako makanisa. Sawa? Hapa ambapo tulipo hapa, wakati tunakuja kuanzisha kanisa hapa, kuna kanisa lingine liko hapa juu. Sawa? Kuna kanisa lingine liko hapa. Sawa? Kuna kanisa lingine liko hapa. Yaani kimsingi tumezungukwa na makanisa. Lakini katikati ya makanisa Mungu akawa anasema nataka uanzishe hapa kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na siku moja wakati tunanunua ile eneo hapa tulipo, Mungu akasema siku utakapopata eneo, na ili ujue kwamba hapo ndipo nilipopachagua, siku ya maandikishano mvua itanyesha. Sawa? Kwa tukatafuta eneo, nimekwenda paka kule chini kabisa, si panaitwaje kule. Kote kule kwenda tafuta eneo la kanisa. Kote kule nikasema hapa hapana, hapa hapana. Ilipopatikana ile eneo, tulikuwa tumekaa hapo pipeline hapo tunajaribu kwanza tufanye maandishi, tufanyeje. Ghafla mvua ikaanza kunyesha, tukaanza kukimbia wote. Tukatafuta sehemu ya kujificha ili tufanye maandishi. Akili ilikuja kurudi baadaye kusema Mungu alisema uthibitisho wa kwamba amekusudia tujenge madhabahu hapa, mvua itanyesha. Nasema hivi nikukumbushe kitu. Kwa nini hapa wakati kuna makanisa mengi tu? Sawa? Ungekuwa hakuna kanisa kabisa tungesema kwamba hapa kwa sababu hakuna kanisa. Hapana, yako makanisa mengi yanazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nikurudishe nyuma 2017 kabla sijawa mchungaji, nikiwa mshirika kanisani kwetu. Ulishaandika kichwa cha somo, eh? Amen. Ndio maana nikasema usilale kwa sababu nitafundisha vitu vingi hapa. Ukilala, sawa? Kwa kweli mimi nitakupiga. Amina watu wa Mungu. Si nitakuwa tu nikawa kama vile nafundisha hivi nakuwa nasema nikurudishe 2010 na sawa? Nitakuwa nafanya hivyo, yani nikurudishe 2000 na napiga kibao alafu huyo akishtuka. Kwa hiyo 2017 mwezi wa 8 ninakumbuka, sio? Yesu asifiwe.
Amen.
2017 siku moja ilikuwa mwezi wa 12, nikiwa nimelala usingizi usiku saa 8, niliota ndoto. Sawa? Sasa kimsingi kuna ndoto alafu kuna maono. Hatujapata zamu kubwa sana kutofautisha kati ya ndoto na nini na maono. Ndoto ni lugha ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na watu wanapokuwa wamelala usingizini. Maono ni lugha ambayo Mungu anaitumia kuzungumza na watu wakiwa macho. Sawa? Wakiwa hawajalala usingizi. Zote hizi ni lugha za picha, lakini moja inatumiwa mtu akiwa amelala, nyingine inatumiwa wakati mtu akiwa macho. Yaani unafunika macho hivi unahisi kama ni ombe Mungu, alafu unaona vitu, ukifungua hivi hauoni chochote. Hayo yanaitwa maono. Sawa? Kwa hiyo usiku nikawa nimelala, usiku ule nikaanza kuota ndoto. Nilikuwa na watu ninawaongoza. Nilikuwa na kikundi cha watu nikawa nawaongoza. Ukawa ni msimu ambao sisi wote tunafahamu kama msimu wa kilimo umepita, watu wamevuna mahindi, sawa.
Alafu ng'ombe wamepita mle kuchunga, ile hali ya shamba inavyokuwa, mabua sasa yamebaki. Kwa hiyo kuna vumbi vumbi, alafu kuna vipande vipande vya mahindi, yale mabua yamebaki. Kwa hiyo nikaota ndoto nikiwa na kikosi cha watu na waongoza. Nilikuwa wale watu nilikuwa nawatafutia majani mabichi. Sawa? Kwa hiyo nikiona kuna majani mabichi mahala fulani, ninaambia twendeni huku, twendeni huku. Tunageuka 2017 sasa. Sawa? Twendeni huku, twendeni huku. Tunageuka. Tukienda tukifika pale tunakuta hamna kitu. Ni pakavu kabisa kama kule tulikotoka. Nilizunguka na wale watu, nilizunguka nao kwenye ndoto, nilizunguka kwenye ndoto, naona kuna kijani kibichi, naangalia hivi, nikifika pale hamna kitu. Naambia kule twende huku, nakimbia. Nilikuja kushtuka. Nikaangalia saa nikakuta ni saa 8:15. Alafu moyo wangu unadunda hivi ti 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 ti, vile nilivyokuwa nakimbia vile. Nashtuka, nakaa kitandani, moyo unadunda ti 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 ti. Nikasema hii kitu maana yake ni nini? Sawa? Bwana asifiwe. Nikaanza kujitafutia tafsiri yake. Nikaanza kutafuta tafsiri yake. Nikasema inawezekana kuna njaa kubwa sana itakuja hapa duniani. Nikaanza kutengeneza tafsiri. Tengeneza, tengeneza, ikabidi nitoke chumbani niende sebuleni kuomba. Nilipofika pale naendelea na ile tafsiri, ghafla nikasikia sauti moyoni, hiyo sio maana yake. Sawa? Fungua Amosi sura ya 8 mstari wa 9. Nasikia sauti kwenye moyo, fungua Amosi sura ya 8 mstari wa 9. Nikaenda nikafungua Amosi, nikakuta inasema itakuwa siku za mwisho nitaleta njaa katika nchi. Sio njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji. Itakuwa ni njaa ya kukosa kulisikia neno la Mungu. Nao watatangatanga huku na huko wakitafuta neno wasilipate. Nikasema kumbe wale watu nilikuwa nahangaika nao, nilikuwa ninawatafutia neno. Sio njaa ya chakula kama ile ninayo iwaza, ni njaa ya kukosa neno. Sasa nikaanza kumuuliza Mungu, sasa kijani kibichi maana yake ni nini? Nilikuwa naona majani kwa mbali, nikifika pale siyakuti. Mungu akaniambia usiku kabisa, usiku saa 9 sasa inaenda, akaniambia hicho kijani kibichi ulikuwa unaona hayo ni makanisa ambayo unayaona huko duniani ni makanisa. Ukiingia mle ndani hakuna neno. Kwa nje yanaonekana kama ni makanisa mazuri, lakini ndani neno la Mungu hamna. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wanaelewa ninachoongea? Kwamba ukiangalia nje ni dhehebu, ni jengo. Wanasema wanamwabudu nani? Yesu. Wanasema Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabisa ukiingia mle ndani neno la Mungu halipo. Fundisho la kweli halipo. Sawa? Bwana asifiwe. Kwa kama ndivyo sasa, ilikuwa ni 2017 nikaanza kumuuliza Mungu, kwa hiyo sasa mimi sasa iweje yani? Mimi ni mzee tu wa kanisa kanisani kwetu. Kwa hiyo sasa mimi nifanye kitu gani? 2018 Mungu akaniambia kaanzishe kanisa. Nikatoka nikaenda kuanzisha kanisa. Sawa? Kule Swaya mnakumbuka. Nikatoka nikaenda kuanzisha kanisa kule. Kwa hiyo nikawa na kipaumbele, nitafundisha neno kwa sababu Mungu alinionyesha kuna makanisa yanaonekana ni makanisa lakini ndani hamna neno. Kwa nikasema nitafundisha neno. Sawa? Nitafundisha nini? Neno. 2021 nikapata neema ya kuanzisha dhehebu. Bwana asifiwe. Nianzishe dhehebu. Kwa nikatoka kwenye kuanzisha kanisa nikaja kuanzisha dhehebu sasa. Ninyi mnajua tofauti kati ya kanisa na dhehebu, eh? Amen. Kanisa kwa maana ya kawaida iliyozoeleka, ili ni kanisa. Si ndio hivyo?
Dhehebu kwa maana ya kawaida sasa ni mkusanyiko wa kama haya hapa mengi. Yanapokuwa mengi linaitwa dhehebu. Kwa The Holiness and Holy Spirit Church sio kanisa, ni dhehebu. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukiwa tunafikiri hivi, kurudi kwenye yale maono ambayo niliyaona 2017 mpaka sasa hivi najua ya kwamba anachotaka Mungu, anataka niwafundishe watu neno, kwa sababu hasa kiini cha kuitwa kwangu ni kufundisha neno. Sawa? Kiini hasa cha kuitwa kwangu ni kuwafundisha neno la Mungu, watu wa Mungu waijue nini kweli. Sawa? Kiini changu hasa sio kuwa na watu wengi wasiojua kinachoendelea katika ufalme. Sawa? Sio kuwa na nafasi fulani na cheo fulani na zamu fulani na kuheshimika kwa namna fulani. Shauku yangu ni kuliwasilisha neno la Mungu kama linavyopaswa kuwasilishwa. Alafu nikimaliza kuliwasilisha lile neno, Mungu alithibitishe kama nilivyolisema. Sawa? Sio kwamba Yesu anaponya alafu baadaye watu hawaponi. Sio kama Yesu anaokoa alafu baadaye watu hawaokoki. Sio kama Yesu Kristo anainua watu alafu watu hawainuki. Na tukimaliza kusema wokovu, lazima watu waokoke. Tukimaliza kusema kuinuliwa, lazima standardi za watu za maisha ziinuke. Sawa? Kwa hiyo si tu ajenda ya kusema watu wanaweza wakabarikiwa alafu hakuna aliyebarikiwa kanisani. Tukisema baraka, lazima tuzione baraka kwenye uhalisia watu. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa inahusisha kuja kuleta kitu kwa vijana wa hili kanisa kinaitwa maarifa. Vijana walio katika hili kanisa, kwa sababu nazungumza na vijana usiku wa leo, kuleta kitu kwa vijana kwamba shauku yetu hasa ni nini? Nini kitatupishanisha sisi na wengine? Sisi wote tunasema Bwana asifiwe, hiyo ndio salamu yetu. Sisi wote ni Wapentekoste, hiyo ndio salamu yetu. Lakini nini kitatupishanisha? Maarifa yatatupishanisha. Najua kitu gani, wewe haujui kitu gani. Sawa? Naweza kufanya nini, wewe hauwezi kufanya nini. Hiyo ndio tofauti yetu sisi. Amina tu. Amina. Amina. Nisaidie kusoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Wakati nakufundisha hili somo, nataka kukuletea makundi matatu ya watu kanisani. Wakati nafundisha somo la maarifa, nataka kukutambulisha kwa makundi matatu ya watu kanisani. Alafu wewe mwenyewe utajua uko kundi gani na unapaswa uwe kwenye kundi gani. Mithali sura ya 4 mstari wa 7. Amen.
Bora hekima, basi jipatie hekima, na kwa mapato yako yote jipatie ufahamu.
Bora hekima, basi jipatie hekima, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Asifiwe. Bora nini amesema? Jipatie nini? Bora hekima, jipatie hekima, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Mithali 23:23.
Mithali sura 23 mstari wa 23, Biblia inasema, inunue kweli, wala usiiuze, Naam, hekima na mafundisho,
Inunue kweli, wala usiuze. Naam, hekima na mafundisho Na ufahamu.
na ufahamu.
Sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema bora hekima, jipatie hekima, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Mithali 23:23 anasema inunue kweli wala usiuze. Bwana asifiwe. Inunue nini? Kweli. Huko anatangulia kusema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Maana kama tunaweza tukalipa gharama, tunahitaji kulipa gharama ili tupate ufahamu. Sawa? Kama tunahitaji kutoa Kama tunahitaji kutoa dhahabu, acha tutoe dhahabu ili tupate ufahamu, tupate maarifa. Sasa anasema inunue kweli wala usiuze. Maana unaona zamu tulionayo ya kutafuta maarifa, kujifunza maarifa, tuna zamu ya kununua kweli. Sawa? Gharama ambayo tunanunulia kweli ni kusacrifice usingizi wetu usiku wa leo. Yaani tukiacha kulala usiku wa leo tukajifunza mpaka asubuhi, maana tumelipa gharama ya kununua kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tunaweza kuahirisha shughuli zetu za mikono ambazo tukifanya tunapata fedha, tunaacha tunaenda kujifunza neno, maana yake tumenunua kweli. Anasema inunue kweli wala usiuze. Bwana asifiwe. Kuna namna ambavyo usipokaa sawa na wewe utaishia kuwa Mpentekoste. Sawa? Amen. Sisi ni Wapentekoste. Eh? Na sisi ni Wapentekoste.
Amen.
Usipokaa sawa utaishia kuwa Mpentekoste. Usipokaa sawa utaishia kuwa madhehebu A na kuja dhehebu B. Usipokaa sawa utaishia kutoka kwenye kanisa lenu la zamani unakuja kwenye hili. Haitakusaidia. Si sawa? Haitakusaidia kusema mimi ni mwechechesi. Haitakusaidia. Kuna kitu cha thamani unapaswa ukipate kwenye maisha yako. Unapaswa kupata maarifa. Unapaswa kupata ufahamu. Unapaswa upate hekima kwenye maisha yako. Na nikizungumza na kijana kwa maana ya umri, sio kwa maana ya neno. Kijana kwa umri ulionao, usipopata maarifa, usipopata ufahamu, hauko sehemu salama. Sawa? Hauko sehemu salama kwa sababu bado unayo safari ndefu ya kwenda. Bado kuna sehemu ambapo unaelekea. Usipopata ufahamu utapotelea katikati ya safari. Usipojifunza vizuri ukaelewa, kuna mahali fulani utafika utakwama. Kitakachokukwamisha sio shetani wala sio Mungu. Ufahamu ulio nao ndio utakukwamisha. Ni sawa tu Mungu. Bwana asifiwe. Maarifa ulionayo kwenye eneo la mahusiano yatakusababishia upate shida kwenye mahusiano utakayoingia. Nikisema maarifa, nazungumza kupata ufahamu kila eneo la maisha yako. Sawa? Usipopata maarifa kwenye mahusiano, utachumbiwa na mtu ambaye sio sahihi, utachumbia mtu ambaye sio sahihi. Sawa? Usipopata maarifa kwenye eneo la biashara, utapata hasara kwenye biashara unaenda kufanya. Usipopata maarifa kwenye eneo la shule, utaenda shule kusoma, utafeli kwa sababu huna maarifa. Yesu asifiwe. Usipopata maarifa kwenye eneo la muziki, ukawa mpiga vyombo, usiwe na maarifa, utapotelea kwenye kupiga vyombo. Nisipopata maarifa kama mchungaji, nitapotelea kwenye huduma yangu ya kichungaji. Mahali popote, wakati wowote, unaweza ukapotea na unaweza ukapatikana. Ni sawa tu Mungu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Bora hekima, jipatie hekima. Kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Inunue kweli wala usiuze. Manake kama kuna sehemu ambapo tunahitaji kuwekeza, tunahitaji kuwekeza kwenye eneo la maarifa. Kama kuna sehemu tunahitaji kutumia nguvu ili tufikie lengo, njoo tutumie nguvu. Jamani, watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kuanza darasa la kwanza mpaka chuo kikuu ni miaka mingapi? It is something like 18 years, eh? Sawa. Miaka 7 darasa la kwanza mpaka la 7. Miaka 4 kidato cha kwanza mpaka cha 4 inafika 11. Miaka 2 kidato cha 5 na cha 6 inafika 13. Miaka 4 chuo kikuu inafika Mwaka mmoja chekechea inafika 18. Miaka 18 huyu mtu anatafuta, anajifunza, akafundisha mwalimu mara fulani wanafunzi. Yaani anatafuta kuwa mwalimu wa shule ya msingi mara fulani, lakini anaspendi miaka 18. Bwana asifiwe. Miaka 18 anaspendi, anataka aje ajifunze kufua, kuwasha taa, au akibonyeza pale inawaka, akibonyeza inazima. Anaspendi miaka 18. Unaspendi muda gani kupata maarifa ya kimungu? Unatumia muda gani kumjua Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kama ndivyo tunajifunza, Biblia inatuwekea utangulizi, inasema tununue kweli wala tusiuze. Nunua kweli usiuze. Sasa tunapoanza kujifunza, nikasema katika eneo la maarifa, Biblia inakuja kugawanya watu katika makundi matatu kwenye eneo la maarifa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2.
Anza mstari wa 14.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 14, Biblia inasema, nimewaandikia ninyi akina baba.
Rudi nyuma tena kidogo.
12 inasema, nawaandikia ninyi watoto,
Ndio hapo.
nawaandikia ninyi watoto wadogo,
Nawaandikia ninyi watoto wadogo
kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu
kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu.
kwa ajili ya jina lake.
Ndio.
Nawaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Ndio. Ndio.
Nawaandikia ninyi vijana, kwa sababu mmemshinda yule mwovu.
Ndio.
Nimewaandikia ninyi watoto, kwa sababu mmemjua Baba.
Ndio.
Nimewaandikia ninyi akina baba, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo.
Ndio.
Nimewaandikia ninyi vijana, kwa sababu mna nguvu na neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Katika hii mistari wanatajwa watu wangapi? Anatajwa mtoto, anatajwa baba, anatajwa kijana. Amen. Amen. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Anapoanza kuandikia watoto anasema hivi, nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Bwana asifiwe. Kwamba nimesema hivi, katika eneo la maarifa Biblia inawagawanya watu katika makundi matatu. Katika eneo la nini nasema? La maarifa. Biblia inawagawanya watu katika makundi matatu. Inaibua kundi la kwanza wanaitwa watoto. Inaleta kundi la pili wanaitwa vijana. Inaleta kundi la tatu inaitwa wababa. Kwa kuna kundi A wanaitwa watoto, kundi B ni vijana, kundi C ni wababa. Anasema nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Watoto wanapotajwa kwa mara ya kwanza wanatajwa na sifa ya kusamehewa dhambi, akiwa na maana kwamba watoto huwa wanatenda dhambi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Nimeandikia ninyi watoto kwa sababu mmefanya nini? Mmesamehewa dhambi zenu. Kwa Biblia inapoibua ajenda ya kundi la kwanza katika mwili wa Kristo, inaibua kwamba ni kundi la watoto ambao watoto hawa wao wana tabia ya kutenda dhambi. Hawatendi dhambi kwa sababu wanapenda, wanatenda dhambi kwa sababu ni watoto. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu.
Amen.
Nisaidie kusoma kwenye kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 15.
Mithali 22.
Maandiko tunayoenda nayo ni Yohana, waraka wa kwanza Yohana 2:12 mpaka 14. Sawa? Ninafundisha aina tatu za watu tukiwa tunajifunza kitu kinaitwa maarifa. Bwana asifiwe. Aina tatu Za watu nikakwambia hivi, tukimaliza unahitaji kujifahamu, mimi niko kwenye kundi gani hapa na ninapaswa niwe kwenye kundi gani kwa habari ya maarifa. Kundi la kwanza, Biblia inasema nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi. Nimeweka utangulizi wa kusema watoto wana tabia ya kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawatendi dhambi kwa sababu ni watoto, sawa? Wanatenda dhambi kwa sababu hawana maarifa. Mithali 22
Mithali 22.
Mstari wa ngapi nimesema? Mithali 22 mstari wa 15a.
Mithali 22 mstari wa 15a unasema, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
Ndio. Rudia.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
Rudia tena.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto.
Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Sasa Sulemani anapoandika anasema hivi, ndani ya moyo wa mtoto pana ujinga. Maana ndani ya moyo wa mtoto hapana maarifa. Bwana asifiwe. Maana tukiwa na mama mtu mzima kanisani, tukiwa na baba mtu mzima kanisani, tukiwa na kijana mwenye umri kama wako, alafu akakosa maarifa ya kimungu, Biblia inasema ndani ya moyo wake umefungwa ujinga ndani. Sawa? Ujinga umefungwa ndani ya nani? Ndani ya moyo wa mtoto. Maana kumbe ndani ya moyo wa mtoto pana ujinga. Bwana asifiwe. Ni sifa ya nani hii? Ya mtoto. Ndani ya moyo wa mtoto pamefungwa ujinga. Niko kundi la kwanza kwa mujibu wa Biblia. Kundi la kwanza tunasema ni watoto. Nataka ujijue ya kwamba je, mimi ni mtoto au mimi ni kijana au mimi ni baba. Sasa tukianza kukaa hapa kanisani tunatangaza sisi wote ni vijana kwa sababu tuna miaka 18 na kuendelea. Sasa kipimo cha kibiblia kijana, yaani tunaweza kuwa na bibi pale, bibi Diana pale akawa kijana, alafu Diana akawa mzee au Diana akawa mtoto mchanga kabisa. Kwa kanuni na principles za kimungu, bibi mtu mzima ambaye amejaa mvi anatembelea fimbo hivi, anaweza akawa mzee katika ulimwengu wa roho, akawa kijana kwenye ulimwengu wa roho. Alafu kijana mwenye nguvu zake amechangamka, akawa ni mtoto mchanga katika ulimwengu wa roho. Kwa kibiblia kuwa kijana sio miaka. Kibiblia kuwa kijana inataja ni nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa tunaweza tukamaliza mafundisho nikawasimamisha haya vijana, simameni. Kwa sababu mkishakuwa huku mnajua nyinyi wote ni wakina nani? Ni vijana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Ujinga umefungwa kwenye moyo wa nani? Wa mtoto. Kwa katika moyo wa mtoto pana ujinga. Na kwa sababu katika moyo wa mtoto pana ujinga, Biblia inasema hivi, nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu. Kwa chanzo cha dhambi ni ujinga. Nisomee Hosea sura ya 4 mstari wa 6. Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Katika moyo wa mtoto pamefungwa ujinga. Maanake ndani ya moyo wa mtoto hapana maarifa. Na kwa sababu hapana maarifa, uangamizi unakuja kwake. Asifiwe watu wa Mungu. Jamani, mnaelewa ninachofundisha? Nafundisha hivi, ukiwa mtoto, sifa ya mtoto kwenye Biblia sio mtu ambaye ana miaka chini ya 18. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamtambua mtoto kama mtu ambaye ana miaka chini ya miaka 18. Lakini Biblia inamtambua mtoto kwamba ni mtu asiye na maarifa ya kimungu. Umeona shida sasa Biblia? Kwa tuna Baba mtu mzima, lakini Biblia inasema huyo ni mtoto. Tuna mama mtu mzima, Biblia inasema huyo ni nani? Tuna mchungaji mtu mzima na uzima wake, lakini Biblia inasema huyu mchungaji ni mtoto. Kwa nini? Ndani ya moyo wake umefungwa ujinga, hana maarifa ya kimungu. Na kwa sababu hana maarifa ya kimungu, uangamivu unakuja kwenye maisha yake. Nimesema mwanzo, haangamii kwa sababu anataka kuangamia, anaangamia kwa sababu hana maarifa. Ndio maana anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ndio maana anaweka msingi, anasema inunue kweli wala usiuze. Bora hekima, jipatie hekima. Na unaona tunahitaji kujifunza, tufike mara fulani tujue ya kwamba hasa napaswa kuwa kwenye nafasi gani katika ufalme wa Mungu. Zamu yangu na nafasi yangu ni ipi katika ufalme? Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Anasema na kwa sababu umeyakataa maarifa, na mimi nitakukataa usiwe kuhani kwangu. Alafu sitaishia hapo, nitaukataa hata uzao wako. Maana ukizaa watoto watakataliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nisikilize. Nimesema nini cha mwisho? Wewe mwenyewe Irene, nimesema nini cha mwisho? Sawa, ukinijibu la pili nimetangulia kwa vibao. Amen. Bwana asifiwe. Nimesema asifanye nini mtu wewe? Nimesema tuna taski ya tatu ya kulala hapa. Nimesema tunazo hizi. Bado niko ya kwanza. Sasa ukinitanguliza ambayo sijaitaja hapa, nakuja hapo ulipo. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Raha ya mafundisho ya usiku ujue ni nini? Hapa naweza nikakufundisha mpaka saa 1 asubuhi. Ndio raha yake. Sawa. Wewe nadhani hapa ingekuwa ni saa 4 hapa nikifundisha mpaka saa 1 ni saa ngapi? Saa 12. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sifa ya mtoto mchanga katika ulimwengu wa roho. Hapa tuko katika ulimwengu wa roho. Sawa? Sifa ya mtoto mchanga ni yule ambaye katika moyo wake hajamjua Mungu bado. Hajapata maarifa ya kimungu bado. Sawa? Kanisani kwetu tunaweza tukakuamini tukakupa nafasi. Unaweza ukawa mchungaji, unaweza ukawa na cheo kanisani, unaweza ukaimbisha sifa, unaweza ukawa mpiga vyombo kanisani, lakini kwenye moyo wako hapana maarifa bado. Biblia inasema ujinga hufungwa katika moyo wa mtoto. Mithali 22:15. Kwa hiyo kama hauna maarifa, wewe ni mtoto. Sasa mbingu huwa zinashangaa, huyu mpiga vyombo, mbona kuna mtoto anapiga vyombo? Ila kanisa linaona ni mtu mzima. Sawa? Yesu asifiwe. Unaonaje katoto tu kametoka kuzaliwa hapa, akaongea hata kuongea, kesho nakakuta kanapiga drums hapa, unaonaje? Si ni surprise? Jamani, watu wa Mungu mnaelewa? Kako busy na kanachanganya vizuri, kanapiga. Yaani wewe hautashangaa ule uzuri wa kupiga. Haka katoto kanawezaje? Mbingu zinashangaa, anawezaje kupiga kinanda alafu ni mtoto mchanga? Mbingu zinashangaa. Anawezaje kuimbisha praise hapa mbele alafu ndani ya moyo wake pamefungwa ujinga? Anawezaje? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmesamehewa dhambi. Maana Biblia inatufundisha hivi, ukishakuwa mtoto sasa lazima utatenda dhambi. Hautendi kwa sababu unataka, unatenda kwa sababu ndani yako hakuna maarifa. Kwa sifa ya watoto, tutakuwa na vijana wa kanisa la HHS alafu ni watenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ni watoto. Yesu Haendi kuzini kwa sababu anaenjoy sana kuzini, anaenda kuzini kwa sababu ni mtoto. Kwa siku unapomdharau wenzako usipate shida. Yaani ukimaliza kunidharau useme ila mimi ni mtoto.